Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu Muhammad Samir Zulfikar, nitakuwa pamoja na nyinyi katika kusomeshana hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya, kitabu cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi. Kitabu hiki kimeelezea hadithi tofauti za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo leo tutaanza na hadithi ya kwanza inayosema innamal a'malu binniyat, hakika kila matendo huambatanishwa na nia. An amiri lmuminin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa amiri lmuminin Abi Hafs Umar radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika kila matendo huambatanishwa na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kwa mujibu wa nia yake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yule mtu ambaye itakapokuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule mtu ambaye kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya kupata mambo ya kidunia, au imraatin yankihuha, au kwa ajili ya kuenda kumuoa mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya lile jambo alilolinuia. Rawahu imama almuhaddithin. Hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili wa hadithi wa muhaddithin, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari, na pia imepokelewa na Abu al-Husayn Muslim lil-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi. Kwa hivyo tunapata kuona katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kuhusu nia. Kwa hivyo sasa hivi tutaenda katika ma yursidu ilayhi alhadith. Hadithi hii inatufahamisha nini? Kwanza, jambo la mwanzo kabisa, hadithi hii inatufunza ishtiratu niyya, ulazima wa nia. Ittafaqa alulamau ala anna al-a'mala as-sadirata min al-mukallafin al-mu'minin, kwamba wamekubaliana wanavyuoni kwamba matendo yote yanayotokana na mukallafin ambaye ni mu'min, la tasiru mu'tabaratan shar'an, hazizingatiwi katika sheria illa binniya, isipokuwa atakapoambatanisha na nia. Na mfano wa nia kama tunavyojua katika swala, katika saumu, katika hija. Kwa hivyo kila jambo au kila amali tunayoifanya bila ya nia haizingatiwi kwa sheria. Na jambo la pili ambalo tunajifunza katika hadithi hii, waktu niyati wa mahalluha, wakati wa nia na wapi inatakiwa tutie nia. Waktu niyati awwalul ibada, kama tunavyojua wakati wa nia ni mwanzo unapotaka kufanya ile ibada. Katakbiratul ihrami fi salah, kama pale unapotoa takbiratul ihram kwa ajili ya kuswali, pale ndio unatakiwa kutia nia na nyinginezo. Wa mahallu niyya alqalb, na sehemu ya kutia nia ni moyoni. Watalaffudhu biha mustahabun, na imependekezwa kuitamka kwa ulimi au kuitamka kwa kutoa sauti. Na pia jambo la tatu tunalolipata katika hadithi hii, wujubul hijra, ulazima wa kuhama. Alhijratu min ardi lkuffari ila diyari lislam wajibatun ala almuslim, Kuhama kutoka katika miji ya kikafiri au miji ya makafiri kuenda katika miji ya Waislamu ni wajibu kwa kila Muislamu. Alladhi la yatamakkanu min idhari dinihi, ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye hawezi kudhihirisha dini yake vizuri au hawezi kufanya ibada zake vizuri. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba ni lazima kwa kila Muislamu ambaye hawezi kudhihirisha dini yake au hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa wakati ambapo yupo katika miji ya kikafiri, basi Muislamu huyo anawajibika ahame kutoka mji huo atafute mji mwingine. Na pia jambo la nne tunalolipata, anna man nawa amalan salihan, kwamba yule mtu ambaye aliyenuia kufanya amali njema, famanaahu min alqiyami bihi udhrun qahirun, na akaja akazuilika kulitenda lile jambo alilolinuia, udhuru ambao umemshika kisawa sawa, fa innahu yuthabu alaihi, basi mtu huyo atalipwa kwa mujibu wa nia yake, hata kama lile jambo alilolinuia hakulifanya, madhali ni la kheri. Na pia hadithi hii inatufunza al-ikhlasu fil amali wal ibada, tuwe na ikhlasi katika amali zetu tunazozifanya na katika ibada zetu tunazozifanya. Na pia jambo la mwisho kabisa tunalolipata katika hadithi hii, kullu amalin nafi'in wa khairin, kila amali tunayoifanya yenye manufaa na iliyokuwa ya khairi, yusbihu binniyati wal ikhlas, inabadilika kwa wakati tunapotia nia na tunapoifanya kwa ikhlas, wabtighai ridha Allahi ta'ala, na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, yusbihu ibada, inabadilika kuwa ni ibada. Kwa leo tutaishia hapo insha Allah. Tumepata katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea umuhimu wa nia na uwajibu wa kuhama kutoka katika ardhi ambazo huwezi kudhihirisha ibada yako au kumwabudu Allah, na kuhama kutafuta miji ya Kiislamu ambayo unaweza kufanya ibada zako kwa utulivu. Inshallah tutaendelea hadithi zinazofuata katika siku zitakazofuata insha Allahu taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.